Mkurugenzi wa shirika hilo akizungumza wakati akikabidhi msaada huo amesema shirika hilo litaendelea kusaidia maendeleo nchini na kuona wananchi wengi wanapata mahitaji muhimu ya kibinadamu. Amesema shirika lake limetoa msaada huo kwa kutambua kwamba watoto wanahitaji kusaidiwa mambo mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa maisha yao.
Tumeona basi ni vizuri kuja kuwaona watoto na kutoa na kuwasalimia na kufurahi nao kwa muda, japo ni muda mchache, na kutoa kidogo ambacho tumekusanya ili sisi tuweze kuwakabidhi. Furahi ili jambo la watoto kutupwa, na nashauri wanawake wenzangu kwamba katika vitu ambavyo pia katika dini zote linahuzunisha ni jambo la kumtupa mtoto au kumwacha mtoto bila malezi yanayotakiwa. Kwa hiyo nashauri kwamba tusifanye hivyo, ni jambo ambalo linakera na halifurahishi.
Mkuu wa kituo hicho cha kulelea watoto hao ndugu Pili Sadawa Musa amesema msaada huo utasaidia watoto hao ukilinganisha na mahitaji yao na kuwapongeza kwa hatua hiyo ya kiutu na kuyataka mashirika mengine kuiga mfano kama huo.
Natoa wito kwa jamii, yani jamii wenye NGO, mfano mtu kama hivyo ameona wenzetu hawa wameunda kikundi chao, wametaka kuleta msaada kwa watoto wetu yatima, na wengine wanaweza kuiga ili tukawafariji watoto wetu.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.